Basi baada ya kumwalika Roho Mtakatifu, sasa nitaomba watumishi walete kiti cha askofu kiongozi mbele ya altare. Hatimaye askofu kiongozi atajongea mbele ya altare na kuketi katika kiti hicho, lakini pia atasindikizwa na maaskofu wasaidizi katika kumweka wakfu askofu mteule. Baada ya kuwa wameketi hapo, basi askofu mteule atasindikizwa pamoja na mapadri wawili mpaka mbele ya askofu kiongozi, na hatimaye mmoja kati ya mapadri ambao wamemsindikiza atamtambulisha kwa askofu kiongozi. Yatafuata mahojiano mafupi, askofu kiongozi akimuuliza padri huyo aliyemsindikiza kama ana waraka halali kutoka kwa Baba Mtakatifu, na atasema nao, na baada ya kuthibitisha nao, askofu kiongozi ataombwa waraka huo usomwe kwa lugha ile ambayo imeandikwa na Baba Mtakatifu, hatimaye itatafsiriwa kwa lugha ambayo tunaifahamu sisi sote. Sasa nimuombe askofu kiongozi pamoja na maaskofu wasaidizi wa kuweka wakfu waweze kujongea mbele. Tumuombe sasa askofu mteule aliongee mbele akiwa anasindikizwa na mapadri wawili.
Baba Mheshimiwa sana, Kanisa Katoliki Jimbo la Morogoro linaomba mweke Padre Lazarus Vitalis Msimbe wa Shirika la Mungu Mwokozi SDS katika daraja la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?